Na kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka bwana ameweza kufanya interview na kuzungumza mambo mengi ambayo kiukweli watu wengi wameweza kumpinga na kumuona kwamba ni mtu ambaye anajijaza sifa ambazo sio za kweli. Lakini vile vile ni baada ya Dr. Kumbuka kusema kwamba kwa mambo ambayo anayafanya hapa duniani ameyafanya na anaendelea kuyafanya, basi yeye peponi ni moja kwa moja, hawata watu mkuta motoni hata kama iweje. Unaona bwana, Dr. Kumbuka anakwambia motoni hawezi kuingia kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya hapa duniani. So nitaenda kukusikilizisha hapo alichokisema Dr. Kumbuka, lakini pia nitaenda kukusomea maoni ya watu mbalimbali ambao wameweza kufunguka baada ya Dr. Kumbuka kuwa amefanya hii interview. Dr. Kumbuka anasema hivi:
Sasa hizi nikwambia, nimejenga misikiti 11 na madrasa nimezijenga kupitia watu wanaoguswa, madrasa 20 na visima 10 vya maji nimechimba.
Mashaallah.
Sawa. Nikikupa hii nakupa exclusive interview. Mimi nasomesha watoto 300. Kesho utanikutaje mimi motoni? Na baya lipi? Nakuuliza wewe.
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi. Yakaja akasema kwamba unadhani mbingu ni makalio, kwamba kila mtu aimiliki. Anasema kwamba tulia uone na mkorogo wako huo wa Bukujero, ngozi kama kisigino cha Pilato. Do. Yakaja akasema kwamba mnavyohoji watu kama hao muwe mnawapa glucose na maji makubwa, alafu unamuonesha vidole, unamuuliza mkono una vidole vingapi? Akikujibu jibu sahihi ndo muendelee na interview. Yakaja akasema kwamba hivyo ni vitendo, matendo yako je? Unaona bwana kwamba hivyo ni vitendo, je wewe matendo yako binafsi yako vipi? Yakaja akasema kwamba pepo sio rahisi kama tunavyodhani jamani, kwa sababu kwamba pepo ni ngumu sana nyie. Yakaja akasema kwamba uliona wapi dadangu kwamba pepo ni ngumu? Kwa sababu kwamba mambo yote hayo moto huwezi kukugusa dokta. Yakaja akasema Mungu amekuumba na ngozi nyeupe kisha unarudi kwake na ngozi nyeupe. Kwamba Mungu amekuumba na ngozi nyeusi kisha unarudi kwake na ngozi nyeupe. Nani kakupa hiyo ngozi? Akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba ndo rangi yake hiyo jamani, ndivyo alivyo. Kwa sababu kwamba baada ya kuifuatilia vizuri hii interview nimegundua sina dhambi kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Sasa wewe hayo mazuri yote ushatwambia hayana faida tena, hayo mazuri yako na hapo ndo ubaya ulipo. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kwa hiyo cream lazima motoni bro. Yakaja akasema kumbe ulifanya hivyo, pepo unaiona aisee. Yakaja akasema mashallah. Kwa sababu kwamba ingelikuwa hivyo vitu hivyo tu, kwamba ingelikuwa ni hivyo tu, basi kila mtu angechimba visima, angesomesha na kujenga makanisa ili asiende motoni. Unaweza ukafanya kila kitu hapa duniani na mwisho mbinguni ukaishia motoni. Anasema njia bora ya kuepuka moto ni kumiliki Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na kuacha dhambi zako zote na kutenda yaliyompendeza Mungu. Basi unaweza kuwa umejitoa sana alafu ni mtenda dhambi. Anasema hiyo ni kazi bure, motoni lazima utaenda tu. Kwamba unaweza ukawa ni mtu wa kujitoa sana lakini ni mtenda dhambi. Wapo matajiri wengi kweli kweli ambao wanajitoa kwa kila namna, kwa kila hali, kwa kila mali, lakini ndo hivyo unakuta matendo yake ni mabovu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasomesha watoto 300 kasa kwamba dhambi zake fedheha kwetu Waislamu. Mwingine pia akaja akasema sasa motoni tutamkutaje wakati wote tunatarajia kwenda peponi, ya nini sie? Kwa sababu kwamba da, pepo sio kidimbwi brother. Anasema hiyo ni sehemu takatifu, kwa hiyo unampangia Mungu eti. Kwa sababu kwamba baya ni kazi unayoifanya ya umbea, hicho ndicho kibaya zaidi.
Na nali mke wa Alikiba Amina Rikesh aliwahi kusema kwamba hakuna kazi mbaya duniani kama umbea, kwa sababu malipo yake kule mbinguni ni hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema taja na makopo ya mikorogo unayotumia, natumiaga mimi makopo mangapi? Yakaja akasema asante cream. Yakaja akasema mkorogo umedunda brother. Mwingine akaja akasema kwamba kuto kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, hiyo tu pekee motoni kuna kuita. Maana Mungu wetu huyo, jamani, sijui maana gani hapa. Mwingine akaja pia akasema kwamba duniani kuna visa sana ise, hiki nacho ni kisa. Mwingine akaja akasema kwamba na makopo ya mikorogo ya 1000 moja we, kwa sababu kwamba huo ni uongo bwana. Yakaja akasema acha mambo yako wewe, sasa kwamba upo vizuri sana, kwa sababu kwamba tatizo kujichibua, kwa sababu kwamba tujiepushe na RIA RIA, sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba baya lako ni kwa sababu kwamba michango inatoka kwa watu na nguvu ya watu ni kubwa, hivyo sadaka inagawanywa hata kama kuna mtu katoa 100. Hongera kwa kazi nzuri ya kukusanya michango na kufanya jambo la muhimu katika jamii. Yakaja akasema kwamba do na huko kwa sababu kwamba watu wanafeli hivyo vitu vihitaji matangazo. Kwamba bwana, hapo ndipo watu wanapofeli kwa sababu vitu kama hivyo havihitaji matangazo. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sasa tutapita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.